Hujambo na karibu katika usikilizaji wa kesha la asubuhi, ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi Februari, na somo la leo lina kichwa kinachosema Mungu asiye na upendeleo, likiwa limejengwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa 34 mpaka wa 35, nayo inasema: Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Tuombe. Baba, tunakushukuru katika asubuhi njema ya leo. Tunakualika katika usikilizaji na usomaji wa kesha hili. Tubariki na uwe nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu hana upendeleo. Wale ambao wanayo nuru na hawaifuati, bali wanapuuzia matakwa ya Mungu, watagundua kwamba baraka zao zitabadilishwa kuwa laana na rehema zao kuwa hukumu. Mungu hachukulii dhambi zote kuwa na ukubwa sawa. Kuna viwango vya hatia katika makadirio yake na vile vile katika yale ya mwanadamu. Lakini hata kama kitendo hiki au kile kibaya kinaweza kuonekana kuwa kidogo machoni pa mwanadamu, hakuna dhambi iliyo ndogo machoni pa Mungu. Hukumu ya mwanadamu ni ya juu juu tu isiyokamilika, lakini Mungu anayakadiria mambo yote katika uhalisia wake. Mlevi anapuuzwa na imesemwa kwamba dhambi yake itamtenga mbali na mbingu, wakati kiburi, ubinafsi na kutamani mara nyingi huachwa bila kukemewa. Lakini dhambi hizi ambazo ni makosa mbele za Mungu, kwa kuwa zi kinyume na wema wa tabia yake, kwa ule upendo usio na ubinafsi ambao ni angahewa halisi ya ulimwengu usioanguka. Ongezeko la hali ya dhambi linaweza tu kukadiriwa katika nuru ya msalaba. Wakati wanadamu wanapobishana kwamba Mungu ni mwema sana kumtupilia mbali mwenye dhambi, hebu na waangalie pale Kalvari. Ni kwa sababu hakukuwa na njia nyingine yoyote ambayo kwayo mwanadamu angeweza kuokolewa, kwa sababu bila kafara hii ilikuwa haiwezekani kwa jamii ya wanadamu kuponyoka kutoka katika nguvu ya dhambi iharibuyo na kurejeshwa katika ushirika na uungu mtakatifu. Isingewezekana tena kwao kuwa washirika nao wa maisha ya kiroho. Ilikuwa ni kwa sababu hii kwamba Yesu alichukua juu yake mwenyewe hatia ya kutokutii kwao na kuteswa kwa niaba ya mwenye dhambi. Upendo na mateso na kifo cha mwana wa Mungu vinashuhudia ubaya wa uovu uliokithiri wa dhambi na kutangaza kuwa hakuna kuponyoka kutoka katika nguvu zake, hakuna tumaini la maisha ya mbinguni, bali kwa njia ya nafsi kujisalimisha kwa Yesu. Hebu nafsi na inuliwe kutoka nyanda za chini za dhambi ili kumtafakari Mungu wema wote, rehema na upendo, lakini ambaye hatamwacha mwenye hatia hata kidogo.